Leo ni siku nyingine ambayo tunaenda kwenda kuangalia issue kubwa ambazo zimetrend zaidi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Simba Sports Club. Ambapo issue ya kwanza ni kuhusiana na usajili ambao umeufanya katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025. Timu ya Simba Sports Club imeshindana na timu ya KMC kuhusiana na mchezaji Awesu Awesu, ambapo timu ya KMC mpaka sasa hivi inahitaji jumla ya shilingi milioni 200. Mwanzoni ilikuwa inahitaji jumla ya shilingi milioni 70, lakini Simba Sports Club walipeleka mzigoni shilingi milioni 60 wakagoma. Lakini sasa hivi timu ya KMC imesema kwamba inataka jumla ya shilingi milioni 200 ili kumwachia mchezaji huyo Awesu Awesu aweze kwenda katika klabu ya Simba Sport Club. Lakini pia katika issue ya Kagoma inasemekana kwamba alimalizana kabla na timu ya Yanga Sport Club. Hivyo basi mchezaji huyo hataweza kwenda kujiunga na timu ya Simba Sport Club mpaka pale ambapo atarudisha pesa ambazo Yanga Sport Club ilikuwa tayari ishamkabidhi, ambazo zinasemekana jumla ya shilingi milioni 30. Lakini mbali na hapo, katika issue nyingine kuhusiana na kocha Fadlu Davids, amesema kwamba mpaka sasa hivi katika viungo wawili ambao wanao ambao ni Mukwala pamoja na Fred Fungafunga, hata mmoja bado hajamridhisha katika safu ya ushambuliaji huo, haswa Fred Fungafunga. Kutokana na hilo, ametangaza katika mass press kwamba anahitaji mshambuliaji mwingine ambaye ataenda kwenda kusimama katika sehemu hiyo, ambaye atakuwa akipokezana na Mukwala. Je, wewe unahisi ni mshambuliaji gani ambao Simba wanaweza kumpata katika mwishoni wa dirisha hili la usajili katika msimu wa mwaka 2024 2025? Na katika hii issue wachezaji wawili Kagoma pamoja na Awesu Awesu, wewe unahisi watakuja kucheza katika msimu mpya 2024 2025 ukiwa Simba? Maana dirisha la usajili linaelekea kwenda kufungwa na bado mpaka sasa hivi hali yao haijaeleweka mpaka majira haya sasa hivi. Na mpaka sasa hivi TFF imetoa tamko kwamba sio wachezaji wa halali wa Simba Sport Club na wataweza kwenda kuitumikia timu ya Simba Sport Club katika msimu mpya mwaka 2024 2025. Na ndio maana hata katika ngao ya jamii kati ya Simba Sport Club na Yanga Sport Club, ambapo kulikuwa kuna uwezekano kwamba Awesu Awesu angeweza kuanza katika kikosi cha Simba Sport Club, hakuweza kucheza kwa sababu ya kwamba mpaka sasa hivi bado Simba Sport Club haijamalizana na timu ya KMC. Hivyo basi kuna uwezekano mkubwa kwamba Simba Sport Club ikaja ikamkosa mchezaji Awesu Awesu katika hii hali ambayo inaendelea kwa sasa hivi. Kama ni mara yako ya kwanza umefika kwenye channel yangu, unaweza kusubscribe, ka like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo, kitaifa pamoja na kimataifa.